So juzi tulikuwa hapa as Mombasa content creators ama Pwani content creators, na tulikuwa na hoja against Pwani Golden Awards because hatukufurahishwa na vile ambavyo awards zinaendeshwa kama content creators, na tulikasirika sana na we aired our grievances na tukawatumana audience atupatie ufuatilizi wa kujua what is happening na zile demands ambazo tulipeana kama zimekuwa met. So nataka audience uambie wanahabari leo what has happened, what has transpired kutoka siku ile ambayo tulifanya press briefing mpaka leo. Kindly please.
My name is Odensi. Yeah, we came here on Friday tukafanya press briefing kwa sababu tulikuwa tumerealize Pwani Golden Awards ilikuwa scam. So kulikuwa na a lot of red flags zenye zilikuwa zimetranspire and hatukutaka hii kitu iendelee for a long duration. So we did a press briefing. The owner of Pwani Golden Awards saw the information, akaona message. The message was delivered. Ikabidi sasa yeye atutafute, maanake sisi tulikuwa tumejaribu kumreach hapatikani. So after him seeing the videos, ikabidi sasa yeye atutafute. He called me on, was it on Sunday? Or I think it was on Saturday, but sababu tulifanya press briefing on Friday, akanipigia Saturday, tukaongea. Tulipoongea akaniambia eti anataka meet nominees, tukuwe na press briefing saa 3. Nikamwambia saa 3 haiwezekani kwa sababu kuna watu maybe wameenda makazini, watu wameshamka na shughuli zao za kila siku. Akasema we push it mpaka saa 5. Nikamwambia saa 5 pia haiwezekani, maybe tuifanye on Monday wakati kila mtu atakuwa ako available. Maanake tuko na group yenye tuna discuss our own issues, lazima niende nikaulize nominees, are you available this date, this time, this nini nini, mpatikane. So we talked about it on kwa group vizuri, tuka agree tukutane Monday Swahili Pot saa 8. So imefika on Monday leo sasa asubuhi nimecall namba haiendi through, nikacall namba haiendi through, nikacall, ikabidi sasa niseme kwa group, hey, mi nimekuwa nikijaribu kumpigia Justin Rota hapatikani, namba yake haiendi. Nikamwambia kama kuna mtu ana namba yake pia ajaribu ampigie. Wengine wakajaribu kupiga, kila mtu oh, hapatikani, ni mteja, user busy, sijui nini. Ikabidi sasa nianze kutuma ma text. Text zinaonyesha ziko delivered. Za WhatsApp zilikuwa zionyeshi delivered, but normal text zilikuwa zinaonyesha ziko delivered. Tulipofika hapa Swahili Pot, wenzangu wananiuliza, Odensi, Rota ako wapi? Tumeshafika, alisema Monday, ako wapi? Nikaanza tena kupiga simu, nikapiga ya kwanza ikaenda mteja, ya pili akareceive ikaingia, but hakushika. Kumbuka I'm using my own credit. Set ni yeye ndo anatutafuta, ametufanya sisi tunakaa desperate na wakati yeye ndo ametukosea. Kumpigia vizuri akashika, akaniuliza, kwani are we going to meet today? Nikamwambia kwani ulikuwa umesahau kama we are going to meet today? Na we said the meeting is on Monday. Akasema kindly sikumbuki kama we had talked about it. Screenshot uzuri nilikuwa nazo, conversation nilikuwa nazo, ikabidi nime screenshot tena hiyo information nikamtumia, nikamwambia huu nani aliongea kuhusu to meet up on Monday kama si wewe kuagree na sisi? Akasema sikumweka kwa light kama tulikuwa tunafaa to meet Jumatatu. Nikamwambia wenzangu, this is what has transpired. Uzuri ilikuwa kila kitu iko live, calls zilikuwa live, hakuna ati nilijificha kichochoroni nikaongea, hapana. Akipiga simu naeka loudspeaker tunaongea sote. The last thing is namuuliza, so what are you going to do? Anasema ako Nairobi. Aya, akaniuliza how can we help you? Akasema ako Nairobi, so hakuna venye tutameet na yeye mpaka arudi. And that's why today tuko hapa kwa press. You guys, tunataka tujue ABCD, na hapa niko na wenzangu watanisaidia. Kila mtu ako na matakwa yake yenye nataka tufanyiwe na Rota, ama yeye aje tuongee, tujue venye tunaweza saidiana. Ni hayo tu.
So nafikiri mmesikia what we want. Maybe I'll just invite some of the members waweze kutoa sauti yao na vile ambavyo wanahisi wao binafsi na kwa niaba yetu. Karibu.
Okay, nashukuru sana pia vile vile watu wa media kwa kuweza kufika. Kitu kimoja ambacho nataka nikizungumze, hizi pitepite za kutoka huku kwenda huku kila wakati tunatumia fare, jambo la kwanza, na sidhani kama ikifikia time ya kwamba pengine itakuwa sasa hii issue imekuwa solved, zile fare zetu zitarudi, hazitarudi. Wengine tunatumia more than 1,000 a day kuja na kurudi, more than 1,000. So kama tunaweza tukajikaza, tafadhali Rota, me I'm talking to ile kiu humble because nikijam sitaweza kuongea, but the fact be told, tumechoka, tunahitaji it is either utupatie pesa yetu simple, ama uregeshe voters pesa yao, ama the event ifanyike as soon as possible, kama wenzangu walivyotangulia kuongea. Na sitaki itakuwa kila siku nakuja na hauji.
Ulisema kwamba event ifanyike, sijui press ifanyike on Monday. We have been waiting for you. Tumekuja hapa toka saa 7 because we were told kwamba event ama press ilikuwa itafanyika saa 8. Hauja show up, unakipigiwa simu na fake kwamba uko Nairobi. You are not in Nairobi, bro. We know all these things. And kama hii kitu ni scam, my friend, we are going to yani tunaenda kukuvunjia hii kitu, utaamini. Hii kitu itavunjika, you won't believe. And trust me, tuna nguvu kukishinda. You are one and licha hata mkawa 20, sisi ndo watu ambao tuko na haki, kwa sababu una mess up na brands za watu. Unatumia sisi ama unatumia brand zetu kuongelesha mashabiki wetu ama voters wetu ndio upate pesa, of which it is a no to us. This is Mombasa, this is Pwani. Na wewe mwenyewe unasema Pwani Golden Awards, you're not from Coast. That bullshit.
Justin Rota, me I have so many things that hata nikisema naanza kuongea it will be so unfortunate, because tell me why it's not a scam if you were to meet today and you couldn't show up. How? So I don't think it's going to be nice for you utuvute huku huku, and yours is a big name. Rota Group is a big name. So tukisema we unataka kutuharibia sisi, it's going to be so worse on your side. So just sit down with whoever is misleading you. Mukae tu, we need to solve this amicably. Kwa sasa mahali imefika, imefika tu mbali. You could have just met us. Hata tukuje tu tukae, utudanganye, utuambie basi hivi hivi hivi. But sio ati imagine so many of us tumetoka mbali just to come and sit. We were to solve this vizuri tu, but look at us now. Unapigiwa simu, haushiki. He, boss. I wish ungejua ile shimo yenye unajiingiza.
Somebody lying is in Nairobi.
Mi nashukuru watu wa media kufika leo. Mi sina mengi, yangu tu ni uchungu tu, uchungu sana, na niko na maswali mingi yenye Rota anafaa kunijibu. So yani chenye yani sikumuomba, ni kama namkomanda, anafaa jitokeze atuelezee what's going on. Hata hiyo kuongea siwezi, kitu chenye nitasema tu ajitokeze tu atuambie what's going on, tumuelewe basi. Hiyo tu ndo nataka, atokee atuambie hiyo.
Thank you so much watu wa media. Mi watu wengi wamesema kuwa hawataki kumwomba Rota. Mi Rota tunakuomba. Just appear to solve hii issue, cause hii issue inakupeleka pabaya Rota. Kumbuka sisi ni brands na wewe ni brand. Before sisi brand zetu ziende chini, yako itaanza. Tunakungoja.
Rota, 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 pahali uko, popote uko na penye uko, naona najua umetusikia, yani umesikia kilio chetu, umesikia sauti zetu sisi manominees. Sasa twakuomba, umetufanya tumekuja mpaka huku kuja kukutana na wewe, watuambie uko Nairobi. Nairobi gani? Twataka tukutane na wewe face to face, uturegeshe pesa zetu. Tumechoka, kaa ukijua tunatumia fare penye tumetoka, tunatumia nauli, tumetumia macredit pia tukiomba votes, twakutajirisha wewe penye umekaa hapo, na sisi huku twahangaika. Rota wewe, hey, chako kiko motoni.
Okay, so nafikiri mmesikia watu wa media ile kitu ambacho tuko nacho, na the voices ambazo zimeongelewa hapa si voices za watu ambao naona hapa, ni voices za watu wengi wako kwa group. Tuko watu wengi over 100 na watu wengi zaidi ambao wako na interested na hii matter tunafanya kuwakanya. Our legal teams wametuambia hii kitu iende kotini, but tumewakanya because we want to solve it amicably na wewe Rota. So wewe ukitupeleka mahali pagumu, mahali pabaya, ukitupeleka ukutani zaidi utakiona cha mtema kuni. Sisi hatujafurahia na hizi hours from the word go, lakini tumekuvumilia sana and this is the last time. Sisi tunataka in the next 24 hours tuwe tumesikia sauti yako, umetuambia hii kitu tunaisolve vipi. Otherwise, ndugu yangu, acha nitumie tu msemo wa Mackenzie, kitakuramba tena vibaya sana. Thank you so much.
Kama mtu yuko Nairobi na anajua ameacha nominees nyuma, kitu gani namzuia atoke Nairobi akuja kuwe na sisi na mkutano?
Hiyo ndo maswali.
Na kuna millions ametengeneza.
Kitu gani tena unatuambia one month, tukupe one month utoke Nairobi mahali huko na pesa zetu.
Amesema one month.
That is a joke.
He's joking.
Pesa zetu na sherehe, wapiga sherehe Nairobi ndo ukuje Mombasa uje utusikize. Rota, remember you are one brand. Rota, una mess na yani una mess na watu wako na brands ngapi
Na creators wengi.
In short, Rota, kitu nafaa kujua, hawa si models.
hapa?
Sawa?
Basi.
Hawa si models.
Hawa si models wa chui wenye uliwaramba.
Wenye uliwanyanyasa ukaenda hivyo.
Hey.
So hawa si models. I assure you kwamba tutakufikia.
We will deal with him. Yeah.
We epa, epa, tutakufikia.
Rota kila mahali ukisema jina lake unasikia scammer.
We will deal with him.
Yaani ukisema tu Rota, scammer. So sisi si wale watu tulikuwa ukiwaramba nyuma. We are different. Sasa hii Mombasa si ile wale content creators wa kitambo walikuwa wajinga. Sasa hii ni watu wako na brands na watu wana akili. Msidhani mkisikia content creators mnadhani content creators ni watu hawakusoma. Bro, tumesoma na tuko na watu wetu na we got papers. Mahali uliko Rota tutakupata and you will not like it. Heri ujitokeze. Kwanza ume misuse jina yangu, brand yangu kusema muongee na mimi kama representative wa Pwani Golden Awards, alafu sasa kila mtu anani blame mimi. Umeharibu brand yangu.
True.
That is very bad. Sasa nani atanipatia endorsement?
Hakuna.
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 Sababu kila mtu anakuja kwa DM yangu akiniambia Odensi wewe ndo naonekana kambe nakula na wewe bro.
Yeah.
Na hata hujui nakula wapi. Rota popote ulipo una mess na yatima. Sijawahi ona wazazi bro. Na umeaffect brand yangu na umeni affect mpaka mimi. Kitakuramba.
That's too bad.
Sisi in short tunatengenezea njia wengine. Acha si tuumie, lakini wengine huko nyuma yetu yani watawatengenezea barabara safi kabisa.
Yeah.
Acha si tumie na tuko radhi huu Rota, tutenda na yeye bumper to bumper, bumper to bumper mpaka atuambie chenye kinafaa na ana suppose kufanya.
Yep. And this is a final warning kwa wale watu wote ambao wamepanga kunyanyasa wasanii wa Mombasa, wasanii wa Pwani. Kama unakaa kwa ofisi sasa hivi unapanga vile ambavyo utakula hawa vijana ambao wanatumia kamera zao, wanatumia simu zao kutengeneza content ili wapate chochote pale TikTok na mitandaoni. Ndugu yangu, you are in for a ready shock. Sisi tumejipanga, we are united na tuko pamoja. Content creators power.
Power.
Content creators power.
Power.
Pwani power.
Power.
Tuko pamoja. Thank you so much watu wa media.